Wapenzi wake ulimfumania ama ulikuwa na shuku ama ilikuwaje?
Okay, saa Gidi kan saa 7 ya usiku na jamaa anampigia mke wake simu. Sasa hiyo ndio rafiki yake ama ni nani huyo? Si usiku watu wanalala.
Alikuwa anapokea simu saa 7 usiku. Okay, kwa hivyo uliweza kuthibitisha kwamba hawa ni wapenzi wake.
Ni wapenzi wake. Hii ni maisha gani? Lakini mimi bado nampenda.
Alafu akakuacha akaenda zake na akakwambia hataki mambo ya wanaume, na wewe bado unamfuata.
Mimi bado namfuata.
Bado unamtaka.
Kabisa.
Kwa lazima.
Si kwa lazima, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu.
Herad. Una miaka mingapi?
Mimi niko na 32.
32. Na mke wako?
25.
25. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa kwa miaka 3.
Miaka
2015 to 2018 January.
Unasikia Gidi? Huyo jamaa kuna wakati aliniambia nilitoka kwetu kama nitarudi kwetu kama mi ni kiwete. Hata kuna wakati aliniambia ataniua.
Alikwambia hivyo?
Na tena naishi na yeye na kisu ameweka juu ya kitanda.
Kichwa.
Kisu.
Oh, kisu.
Kisu ameweka juu ya kitanda. Na ananiambia ataniua.
Kisu ameweka juu Yaani mnalala kwa kitanda na kisu kwa hapo juu.
Na kisu, hiyo kisu alinunua huko Nairobi, tunaishi na hiyo kisu juu ya kitanda, akarudi nayo hapo kwao, na tena ananiambia nitatoka kwetu kwao kama mimi ni kiwete. Sitaki stori zake. Aache tu niishi peke yangu juu niko na watoto, hata watoto ajui anafanya anavaa aje, anakula aje. Mimi ndio niko na watoto. Aniache tu venye niko. Na sitaki stori zake.
We.
Na sitaki stori zake.
We. Hared.
Yes, Gidi.
Hebu ongea na mke wako nisikie.
Okay, sir, Queen.
Nakusikia.
Okay, sir, mimi naomba kusema hivi. Makosa nimekufanyia mingi, hata nikianza kuongea saa hii nitamaliza tu kesho. Na hiyo kisu unasema hiyo ni yangu ya starehe tu Gidi.
Ai!
Hiyo ni yangu ya raha tu, na tu kwa kitanda. Hiyo ni yangu ya kukula paipai nini na nini, na yeka tu hapo hivyo. Sasa Queen, bado mimi nakupenda Queen, afadhali lokpa chini asema nyako mondo da kudi kubali wewe. Hapo hivyo tunaongea kwa Radio Jambo, lakini Queen, nimekuomba watu wa milioni 10 sasa hiyo wanatusikiza tu hapo hivyo kwa hiyo radio, lakini
Tuma saa hii tuone kama itarudi. Ama vipi Queen? Queen?
Gidi, mimi sitaki mambo hata hizo pesa zake juu sitaki. Juu unaona nini? Akishanitumia hizo pesa, kuna wakati alikuwa ananitumia pesa nachukua nashughulika nayo. Akishanitumia tena ananitusi na hiyo pesa. Ati hizo pesa ndio nakula na malaya zangu. Sasa kwa sababu sitaki pesa zake.
Oh, na kutusi na akisha kutumia na kutusi.
Huyo jamaa alikuja kuna wakati nilimwambia juu mimi venye nilitoka kwao, nikakuja mamangu alinipatia vitu za kuishi. Nikamwambia hizi vitu zenye nilitoka nayo kwetu huwezi lala kwa kama mattress. Akabeba mattress zake akatoka nayo huko. Venye alikuja nayo hapa alinituzi mattress zake ndio nalala na wanaume sijui nini nini. Mambo mingi kwa sababu sitaki story zake.
Kwa hivyo ndio maana ukaamua wewe uendelee na maisha yako na hata mambo yake
Hata Gidi sahii ni